Kumekuwepo na uvumi ama tetesi za muda kidogo kuhusiana na ALIKIBA kumsimamisha kazi meneja wake ambaye anaitwa Essie ama S-Love. Na meneja huyu alikuwa anahojiwa, by the way, nimeona amehojiwa na baadhi ya vyombo vya habari, yeye akawa anakanusha, anakana kwamba hajaacha kazi ama hajaacha kufanya kazi na ALIKIBA. Sasa leo ALIKIBA ameweza kufanyiwa interview na Soudy Brown wa Clouds kupitia segment yake ama kipindi chake cha You Heard, na ameweza kuweka wazi kwamba hayuko tena, hafanyi kazi tena na huyu manager. Nitanukuu baadhi ya maneno ambayo ameongea ALIKIBA leo wakati akiulizwa kuhusiana na swala hili. Anasema, ni kweli sifanyi naye kazi tena, ni taratibu za kazi. Amekuwa na mchango kwenye kampuni yetu katika kipindi cha nyuma, lakini kuna vitu vilitokea and some misunderstanding na management, tukakubaliana tumuondoe, lakini sio kwamba hawezi kazi, hapana, ni mchapakazi, lakini alienda kinyume kidogo na kazi, vilitufanya sisi kumuondoa. Lakini ALIKIBA akaulizwa vile vile kama haitoleta shida, kwa sababu unafahamu huyu sio manager wa kwanza kuondoka, aliondoka Seven Mosha na baada ya hapo ndo akawa amekuja huyu Essie. So ALIKIBA amejibu swali hili kusema kwamba hapana, haitoleta tabu hata kidogo. Essie alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kufanya hiyo kazi, lakini hakuwa na experience, lakini kwa muda huu akae kujifunza zaidi how to manage. Siku zote alizokuwa kwetu alikuwa akifanya kazi kwa kushirikiana na Aidan ambaye ndiyo alikuwa akimpa mwongozo. Essie alikuwa anatokea mbele kwanza kutokana na bidii yake, lakini pia alikuwa anapenda kufanya hivyo. Kuhusu nani ataziba pengo la Essie, ALIKIBA anasema kwamba hakuna pengo, kila kitu kipo sawa, ndio maana hatujaona hata haja ya kuongeza mtu mwingine. So, it's official sasa kwamba Essie sio tena manager wa ALIKIBA kama ilivyokuwa mwanzo, ingawa yeye kabla ya ALIKIBA kuweka wazi alikuwa akihojiwa anasema kwamba bado anafanya kazi. Hayo ni maneno tu ya mitandaoni, na hata leo Soudy Brown aliwahoji wote wawili kwa muda tofauti tofauti. Alimuuliza Essie akasema no, mimi bado nafanya kazi na ALIKIBA. So ALIKIBA mwenyewe ndo akaja kuconfirm kwamba hapana, sio kweli, mimi sifanyi tena kazi na huyo manager. Kwa hiyo ALIKIBA huyu anakuwa ni manager yake wa pili kuacha kufanya naye kazi.
Nilikuwa nafikiria au nilikuwa nawaza kwamba ni kwa nini S alivyokuwa anaulizwa na waandishi mara nyingi kuhusu kufanya kazi na ALIKIBA, yeye alikuwa anakanusha. Umeona, alikuwa anakataa. Bado nafikiria kwa sababu gani? Labda haikuwa wakati sahihi kwake kuzungumza, umeona, au nini ambacho kinapelekea yeye kuliweka sawa hili. Lakini kwa ALIKIBA yeye ndio mwenye kauli ya mwisho sasa, kwa sababu yeye ndio mwenyewe, umeona, Na kauli yake baada ya kusema afanye kazi na meneja wake, tayari sasa naamini watu wengi wameshaelewa, japo ndo maswali mengi watu wanajiuliza kama mimi pia. Na kingine ni kwamba ALIKIBA si anasema kwamba ni S alienda kinyume na utaratibu wa kazi. Umeona, Nahisi labda kwenye kazi pengine kuna makubaliano ambayo yalikuwa hayako sawa, yakipangwa, umeona, inakuwa tofauti. Umeona, na anasema kwamba hana experience ilikuwa. Umeona, kwa muda huu akae kujifunza how to manage. So kwa tafsiri hiyo ni kwamba alikuwa hajai, yani atoshi, yeah, vitu vingi havijui. So kwa mujibu wa ALIKIBA ndio sababu kubwa hiyo, experience, eh.
Kitu ambacho nakiona ni kwamba Essie alikuwa anapenda kufanya kazi ya umanager, ila alikuwa hana vigezo vya kuwa manager. So inaonekana ALIKIBA aliamua tu kumruhusu kwa sababu sawa, unapenda, hebu fanya hivi, na ndio maana yeye alikuwa amevaa mabomu yote kushambulia kutokana na watu mitandaoni, timu pinzani, wale haters na nini, yeye ndo anajibizana nao. Kwa hiyo alikuwa ni manager, lakini muda huo amejivika vyeo vingine vya unajua kuna ile kuitetea kampuni, yani wewe kuwa mtetezi wa chochote kile, mishale yote ikupige wewe. So ndo alikuwa mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba mwisho wa siku kama anavyosema ALIKIBA wameshindwana, maybe kuna something ambayo imetokea ambayo ALIKIBA mwenyewe hajataka kuiweka wazi, lakini so far Essie hafanyi tena kazi na ALIKIBA, na Ali anamwambia kwamba autumie muda huu kupata experience ya jinsi gani ya kumanage wasanii. So na kingine ambacho amekiongeza, nafahamu Aidan ni mtu ambaye amefanya kazi na ALIKIBA kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anasema kwamba Aidan ni kama alikuwa anampa mwongozo. So mwisho wa siku imeshindikana, ndio hivyo wameamua kumpiga chini Essie. Kwa hiyo Essie hayupo tena kwenye management ya ALIKIBA Kings Music.
Na kingine ni kwamba najiuliza wasanii waga wanafikiria, yani Ili paka mtu mfanye kuwa meneja wako, waga unazingatia nini? Kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, umeona una wigo mpana na manager ni mtu muhimu sana kwenye kazi yako. So unapomtafuta mtu awe manager wa kazi zako, lazima umfanyie research, umeona, ujue kama ana uwezo wa kutosha, ni mtu ambaye anaweza akahimili kufanya kazi, umeona, mwenye uzoefu. So sijajua kwa wasanii, umeona, hasa pia ALIKIBA anapomtafuta mtu wa kumsimamia kazi zake wanazingatia nini?
Sasa anasema hakumtafuta. Esi alikuwa anapenda kufanya hivi vitu. Kwa hiyo inaonekana ni mtu ambaye unajua ile kujitolea, unajitolea, lakini Ali akaamua kumkubalia, okay, njoo basi fanya na nini nini, fanya hiki fanya kile. So mwisho wa siku unavyoona pengine yale ambayo unataka yatokee wewe kama msanii hayatokei, hapo ndo shida ambapo inaanza. Ndo unaona wanapelekeana huko kusimamishana kazi ama kuondoana kabisa. So end of the day, Ali ameshathibitisha hilo, na unafahamu Seven Mosha ni mtu ambaye alifanya kazi na ALIKIBA kwa muda mrefu sana. Na kitendo cha Seven Mosha kuondoka, unajua ameondoka kwa namna fulani ambayo hata ALIKIBA mwenyewe bado anamtunzia heshima, hawajaondoka kwa level hii ambayo Esi ameondoka. Ndio maana unaona ALIKIBA anaongea direct kabisa, Esi fanya tena kazi. Lakini kwa Seven ilikuwa ni ngumu kidogo hata yeye mwenyewe kuaddress hiyo kitu. Alikuwa anaongea kwamba okay, sio kwamba tumeacha kufanya kazi, tuko pamoja, ila yeye kuna majukumu mengine anayafanya. Ndio kauli ambayo alikuwa anaitumia kuwaelewesha waandishi na watu wengine. So I think kama anavyosema ALIKIBA, Esi aliingia kwenye sehemu ambayo bado alikuwa hatoshi, na ndio maana mwisho siku imekuwa yaliyotokea hawako tena pamoja. Lakini binafsi utakumbuka mchango mkubwa wa Seven Mosha katika maisha ya muziki wa ALIKIBA kwenye masuala ya management na nini. Ameanza na Ali kipindi kile, Ali anarudi, Ali ameenda kimataifa anafanya vizuri na nini. Seven Mosha yuko pale. Na Seven ni mtu ambaye tunafahamu ni anaijua sana biashara ya muziki. Amekuwa kwenye huu muziki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naelewa kwa Esi kuvaa viatu vya Seven Mosha ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ilitakiwa afanye zaidi ya Seven, which ni kitu ambacho kwa kweli inabidi wewe umeiva kweli kweli, una uwezo mkubwa, wigo mpana, connections na vitu vingine, kwa sababu kwa ukubwa wa msanii kama ALIKIBA anahitaji manager ambaye sio tu manager ujanja ujanja kuungaunga, manager ambaye kweli anaelewa kazi yake na anajua nini ambacho anakifanya, kwa sababu mahitaji ya ALIKIBA ni makubwa.
Ali msanii mkubwa sana.
Kwa maana ya kwamba shows, manage vitu kibao, mambo mengi sana. Ile tu brand yake kuishikilia ni sio jambo rahisi. So unaona kabisa ndio maana hata yeye mwenyewe alikuwa hana manager mmoja. Unaona kuna Aidan ambaye yupo kila siku anasaidia baadhi ya vitu vingi sana. Na Esi akawa ameingia kwenye ulimwengu huu, kwa hiyo wote wakawa wanasaidiana kwa pamoja. Mbali na hapo, naamini kuna timu ya watu wengine ambao wanamsupport vile vile nyuma. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba pengo la Seven Mosha, ingawa ALIKIBA anasema hakuna pengo, lakini mimi binafsi naona kabisa kwamba ni ngumu kwa mtu tena kuja kurithi mikoba ya Seven Mosha. Unanipata? Though tunafahamu Aidan alikuwa muda mrefu na anafanya kazi na amekuwa akifanya kazi nzuri sana, lakini kwa meneja mwingine ambaye alikuwa anataka kufanya kama Seven, kitu ambacho Esi alikuwa anataka kukifanya, kwamba kuvaa ile face ya kampuni, yani kuvaa sura ya kampuni. Unajua Aidan ni mtu ambaye yuko behind, anafanya makubwa lakini hapendi kuonekana sana. Unaweza usimjue ama udhani kama hayupo, lakini vitu vingi ambavyo unaona vinatokea vya ALIKIBA basi jua yeye yuko nyuma yake. Lakini Seven kipindi kile alikuwa na yeye kama anachokifanya Esi sasa hivi, kwa maana kwamba kuvaa sura ya Ali, kuvaa sura ya management yote na nini, yeye yuko pale. Ukimtaka ALIKIBA basi Seven yuko pale. Unaona? So kitu ambacho Esi kimekuja kumshinda mwisho wa siku ndio hivyo. ALIKIBA anasema kwamba anaona bado hatoshi, atafute kwanza uzoefu, ajifunze jinsi gani ya kumanage wasanii, wanaweza kufanya kazi.
Na kwa tafsiri ni kwamba S anatamani kufanya kazi na ALIKIBA. Umeona, yani hiyo nafasi anaitamani kwa sababu yeye angekuwa ni wa kwanza kuzungumza kama hayupo na ALIKIBA. Umeona eh? Lakini katika hili utaelewa kabisa, nadhani kwa upande wa msanii wao hawahitaji sasa kuwa naye katika nafasi hii ya kufanya kazi, ila kwa yeye, kwa jinsi ambavyo tumeona anazungumza, ni mtu ambaye nafasi hii anaitamani, ndio maana hajakuwa tayari kuzungumza na kuweka wazi kama hayupo na ALIKIBA. Yeah.
Nakumbuka matusi ambao alikuwa anakutana nayo Twitter, kwa sababu kuna muda kama alikuwa anapitiliza hivi, anajibishana na watu, yani mtu akimtukana yeye anamjibu hapo hapo. Nadhani kuna muda alikuwa anajisahau kwamba anasimamia brand kubwa, anafanya kazi na msanii mkubwa ambaye kama yeye ataonesha image mbaya huko, basi ina damage mpaka image ya msanii, kwa sababu manager ni kama kioo cha msanii. Tukimwona manager basi tunaelewa msanii ana hali gani, unanipata?
Yeah, hivi tuseme kuanzia S anafanya kazi na ALIKIBA mpaka anaondoka, Unafikiri hakuna kitu ambacho amekiongeza kwa ALIKIBA hasa katika mziki wake?
Na ndio maana ALIKIBA amesema kwamba amefanya kazi nzuri, kwa hiyo tunaamini kuna mengi ambayo ameyafanya mazuri, kwa sababu hata ile tour ya ambayo alifanya ALIKIBA akaenda kuzunguka Tabora, akaenda Iringa na mikoa mingine, Esi ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo nyuma. Ukimtoa engineer mwenyewe Aidan, Esi alikuwa ni mbali na kwamba ALIKIBA anasema alikuwa anajifunza, lakini unaona kabisa alikuwa anajaribu naye kuonesha mchango wake, and of course hatuwezi kukataa kwamba amefanya kitu kwa ALIKIBA. Anyway, una mtazamo gani kuhusiana na uamuzi wa ALIKIBA kuamua kumuondoa meneja wake S Love? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.